Msimu mmoja kabla msimu uliopita pale dakika za mwisho mwisho ulikosa pochi pale, ulikosa pochi pale.
Yeah.
Unarudi katika uwanja kama huu, kumbukumbu zako zikoje kulinganisha ilivyokuwa wakati ule?
Kumbukumbu kuanza kuifikiria ya nyuma yashapita. Sijui unanielewa. Nilipata nafasi, haikuwa bahati, kapiga kipa akapangua tukakosa. Na ilikuwa ni tumetoka nyuma, tunakumbuka tulikuwa tuna 2-2. Na maana ningefunga ile tulikuwa tunapata pointi 3. Yeah. Kwa hiyo kwa kuhusu kumbukumbu na kwa mechi ya kesho, labda niseme sisi tumejiandaa vizuri, yalopita yameshapita, tupo focus na mchezo unaofuatia hapo kesho.
Mchezo wa mwisho wa msimu, mchezo muhimu kabisa kwenye kupiga hatua moja kutoka hatua ambayo Azam FC imekuwa kwa miaka mitano iliyopita, nafasi ya tatu. Huu mchezo ni muhimu sana. Wachezaji mnaongea nini? Mnajihamasisha vipi na mnauchukuliaje mchezo huu?
Mchezo tumeuchukulia ni mkubwa kwa sababu sisi so kwa ajili ya kucheza na Geita wala na nani. Sisi timu yote tunapocheza naye tunamheshimu mpinzani wetu. Tunauchukulia mchezo ni mkubwa, mchezo wa aina yoyote, yani hata aje mtu daraja la kwanza. Tunajua tunacheza na timu ambayo nao wamejiandaa, sijui unanielewa. Kama sisi tumejiandaa sio jana ama toka pre-season. Lengo ilikuwa ni kuwa mabingwa. Hatujawa, lakini nafasi ya pili sio mbaya. Kwa maana watu wote wamejiandaa vizuri toka mwanzo mpaka kufikia leo, na naamini kesho watu wataleta kile ambacho tulichokuwa tumejiandaa nacho, basi tutapata ushindi kwa siku ya kesho.
Tutafurahi.
Tutafurahi vizuri, tutuje kwa wingi, tuwe na amani kabisa, tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu, tuamke salama, ushindi upo.